Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Ali Saleh Ali, mbunge wa Malindi, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza, Tanzania imesajili michezo kadhaa ambayo huingia kwenye medani za kitaifa na kimataifa kiushindani, lakini kote huko huwa ni mashamba yanayozaa visingizio. Je, serikali haioni haja hasa ya kujipanga katika baadhi ya michezo michache? Naibu Waziri wa Wizara ya Michezo Anastasia Wambura anajibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ali Saleh Ali, mbunge wa Malindi, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Sehemu A. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imesajili michezo mbalimbali kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Aidha, ili timu au mchezaji aweze kushiriki katika mashindano ya kimataifa kama vile michezo ya Olympic na michezo mingine, lazima awe amefikia viwango vilivyowekwa na mashirikisho ya kimataifa. Serikali inatoa mwanya kuibua na kukuzwa kwa vipaji katika michezo mbalimbali bila upendeleo. Swala la kufanya vizuri katika mashindano linategemeana na viwango vya uelewa, mazoezi, mafunzo na uzoefu katika mchezo husika. Aidha, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuwa serikali imetoa msaada wa hali na mali kufanikisha timu ama mchezaji aliyefikia viwango kushiriki michezo ya kimataifa ikiwa taarifa na taratibu zinazozingatiwa tangu ngazi za awali. Kitendo cha kuchagua michezo kadhaa kinaweza kupelekea kupoteza vipaji ambavyo havijavumbuliwa na kukuzwa kufikia kushiriki mashindano kitaifa na kimataifa. Hivyo serikali itaendelea kuhakikisha michezo yote kupitia vyama vya michezo serikali itaendelea kuhamasisha michezo yote kupitia vyama vya michezo kwa sababu kila mchezo unaweza kushiriki kiushindani. Hii inasaidia kutoa fursa kwa wanamichezo wenye vipaji tofauti kuweza kushiriki katika michezo ya kimataifa. Sehemu B. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni ya Mheshimiwa mbunge ni mazuri kwa maana kujikita katika michezo ile ambayo tunadhani itaweza kusaidia taifa kufanya vizuri katika ushindani kimataifa. Hili litawezekana kwa kusaidia timu ama mchezaji aliyefuzu, kwani katika hali halisi huwezi kuamua kuwa huu ndio mchezo unaweza kufanya vizuri bila kupata viwango. Aidha, niseme kuwa kwa sasa bado utaratibu huu hatujaanza kutumia, na kwa hiyo sio rahisi kujua ni mchezo gani, kwani kila mchezo unaandaliwa kwa kufuata taratibu na viwango husika, na matokeo mazuri yanapatikana kwa kuibua na kukuza vipaji. Kwa kuchagua michezo kadhaa, tutakatisha tamaa ukuaji wa vipaji katika michezo mingine. Lakini bado iko fursa kama wadau kufanya upembuzi wa kina na kuja na maoni juu ya michezo gani tuipatie kipaumbele kwa manufaa ya taifa.
Mheshimiwa Ali Saleh Ali, swali la nyongeza.
Asante, na maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kwamba katika hali halisi inavyoonyesha kwamba Tanzania haijawahi kuwakilishwa nje ya michezo ya kuogelea, mpira wa miguu, soka, riadha, ngumi, katika ile michezo ambayo huwa inataka qualifications. Lakini moja katika tatizo kubwa ni choice ya michezo yenyewe, lakini pili ni ufadhili wa michezo yenyewe. Na mimi siamini kwamba serikali ndiyo isimamie kufadhili michezo kwa sababu ina priority nyingi. Je, waziri haoni kwamba wakati umefika sasa kuja na mwongozo au sera ya namna ya corporate Tanzania kuchangia katika michezo? Kwa mfano, Uingereza, British Lottery ndio inayodhamini Olympic system nzima ya Uingereza. Swala la pili, ipo michezo ambayo kwa gharama zake na kwa uenezi wake ni rahisi sana kuenea. Mchezo wa chess, investment kubwa wanayotaka ni chessboard ambayo ina cost labda dola 6 au 7, na badala hapo ni kwa train tu watoto au vijana. Je, serikali inaweza kushaurika kwamba huu ni mmoja katika mchezo ambao unaweza kwa kipaumbele katika taifa kwa sababu hauna gharama na kwa sababu unaweza ukaenea katika nchi katika hali ya haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ali Saleh Ali, mbunge wa Malindi, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Saleh kwa jinsi alivyo mdau mkubwa katika maendeleo ya michezo na amekuwa akichangia sana sana masuala ya michezo katika bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba swala lake la kwamba kuna michezo ambayo haijawahi kuwakilishwa kimataifa, nitoe mfano tu kwamba kwa mchezo wa kuogelea nchi yetu imeshawahi kuwakilishwa. Kuna vijana ambao walishawahi kwenda Canada na wakaiwakilisha nchi yetu, tuliwapa bendera pale na mmoja alishika namba 4, lakini pia hata riadha walishawahi kuwakilisha nchi yetu kimataifa na mmoja wapo ni Simbu, anamfahamu ndugu Simbu, ameshawahi kutuwakilisha kimataifa, na serikali huwa inatenga budget kwa ajili ya hawa, lakini hatua za awali huwa zinafanywa na Tanzania Olympic Committee, ambapo inawaandaa wale wachezaji na fedha zinatoka Olympic kimataifa, na wanapofuzu sasa kushiriki mashindano yale kimataifa ndipo serikali inapowawezesha. Na mwaka 2016-17 serikali ilitenga fedha na wanariadha wetu waliweza kuiwakilisha Tanzania katika michezo ya Olimpiki. Lakini kuhusu mwongozo wa ushiriki wa sekta binafsi, tunakubaliana na hilo, lakini tunakwenda hasa na sera, kwa sababu sera yetu inatutaka kusimamia michezo sio tu kwa kuegemea kutambulika kimataifa. Tunasimamia michezo kwa madhumuni mbalimbali. La kwanza ni kuimarisha afya ya Watanzania kwa ujumla, lakini pia kudumisha amani, umoja, mshikamano na upendo, na vile vile kuhakikisha kwamba tunatambulika kimataifa kama anavyosema, na kumjenga Mtanzania kuwa jasiri kukabiliana na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo yako masuala ya msingi ambayo yanatupelekea serikali kusimamia michezo. Lakini kwa upande wa mchezo anaopendekeza wa chess, swali lake la pili, tunapenda sana kutoa wito kwa wananchi wote kwamba pale ambapo kuna michezo wanayoiona ni mipya na inafaa kuingizwa katika sekta ya michezo na hasa katika shule za msingi na sekondari, ili wanafunzi wetu waweze kujifunza. Tunahimiza kwamba wananchi kama hao, walimu ambao wanaweza kufundisha michezo hiyo wajitokeze ili waweze kufundisha, kwa sababu azimio la michezo la Umoja wa Mataifa la mwaka 1978 linahimiza wananchi wafanye ile michezo wanayoiweza, michezo wanayoipenda, michezo ambayo wana amani nayo. Asante.
Mheshimiwa Grace Kiwelu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, timu yetu ya Serengeti imeendelea kufanya vizuri huko ilipo. Ningependa kujua serikali imetenga kiasi gani kwa ajili ya kuisaidia timu yetu hii ili iweze kufanya vizuri na kurudi na kombe hapa nchini.
Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza sana Naibu Waziri kwa kujibu maswali vizuri sana. Nitaka tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba timu ya Serengeti haijaibuka tu, lakini tumeanza nao miaka 3 iliyopita kwa kushindanisha vijana wa chini ya umri wa miaka 5, tukapata timu bora. Tumeilea hiyo timu na kuihakikisha kwamba inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa kabla ya hizi mechi 22 ambayo haijapata kutokea toka historia ya nchi yote. Hii ni uwezeshaji na uwekezaji wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nitasisitiza kusema kwamba figa kamili, yani kiasi gani tumetumia kama serikali, tutaiandaa tumpe Mheshimiwa mbunge, lakini serikali Imejitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu hii inatuletea ushindi katika mashindano haya.
Mheshimiwa Zainab Katimba, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii niulize swali la nyongeza. Kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania ambao wanaweza kuwa wanufaikaji wakubwa sana wa michezo, nilikuwa naomba kuuliza swali la nyongeza lifuatalo. Je, serikali haioni umuhimu wa kuwa kwamba ni wakati muafaka wa kuwa na shule maalum kwa ajili ya kukuza vipaji katika michezo kama academy, yani sports academy?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zainab Katimba kama ifuatavyo, lakini nimpongeze vile vile kwa kuwatetea vijana kimichezo, na nijibu kama ifuatavyo. Kama atakuwa alisikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Waziri wakati akiwasilisha bajeti yake ya mwaka 2017-18, ni kwamba tumedhamiria, serikali sasa hivi imekwisha tenga shule takriban 55 ambazo ziko katika mikoa yote ya Tanzania, na hizi ndizo ambazo tutazichukulia kama ndizo akademi zetu. Lakini vile vile michezo ya UMISETA, michezo ya UMITASHUMTA itasaidia sana kuibua vipaji, lakini hata hivyo tunashirikiana sana na Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba michezo inafundishwa katika ngazi zote za elimu tangu awali, sekondari na vyuoni. Asante.
Mheshimiwa Maria Kangoye, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Kwa niaba ya vijana wa Kitanzania, ningependa kujua ni lini serikali itarudisha programu ya michezo katika shule zetu za sekondari na msingi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mtani wangu pale kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kama alivyozungumza Mheshimiwa Naibu Waziri, kwanza katika swala zima la shule hizi, juzi juzi tumezindua michezo ya UMISETA hapa rasmi, bahati nzuri kitaifa tumezindulia hapa Dodoma, na tuna shule zipatazo 55, lakini hata hivyo tumetoa maelekezo maalum kwa ofisi za mikoa yote. Sasa programu ya michezo sasa imeshaanza kurudi mashuleni, na tumetoa maelekezo kwamba maafisa michezo wote waweze kuwezeshwa katika mikoa yote na katika halmashauri zote. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji katika michezo ya watoto wa shule ya msingi na watoto wa shule ya sekondari. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba nikuhakikishie kwamba serikali imeshachukua hili na hili sasa liko katika utekelezaji hivi sasa, na tunashukuru sana wenzetu wa Coca-Cola ambao mwaka huu wanafadhili michezo hii ya UMISETA katika Tanzania yetu hii, na imeshaanza vizuri na tunashukuru sana kwa kweli.
Mheshimiwa Fred, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kunipa fursa niweze kuuliza swali moja na nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni miongoni mwa watu ambao washabiki na wapenzi wa ngoma za asili, na pamoja na kwamba wewe ni mpenzi wa ngoma za asili, na hata huku Dodoma kuna ngoma za asili zinaitwa Chigogo. Je, serikali imejipangaje kuwezesha wale wote ambao wanaanzisha ngoma za asili katika mashindano haya?
Waheshimiwa mawaziri, sioni mtu anayetaka kusimama. Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Frank kama ifuatavyo. Swali lake liko nje ya michezo, lakini liko ndani ya wizara yetu. Ni ngoma za asili. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha wananchi wote waendelee kuenzi ngoma za asili, lakini hata hivyo vyombo vya habari tunavihamasisha ili viweze kupiga ngoma za asili katika vipindi vyake kwa zile asilimia 60 za local content ambazo zimepewa. Asante.
Waheshimiwa Wabunge, tunaendelea na Wizara ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, majibu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, Nimpongeze Mheshimiwa Naibu Spika kwa kujibu vizuri tu hilo swala la nyongeza, lakini naomba Mheshimiwa Naibu Spika nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi kwa ubunifu, ujasiri na uthubutu kuanzisha kwa kweli hayo mashindano ya ngoma zetu za utamaduni katika ukanda wa kusini. Nilivyoanza hili waheshimiwa wabunge, ilikuwa kwa wilaya mbili tu, wilaya ya Rungwe na Kyela, lakini sasa imepanuliwa zaidi kwa kuhusisha mkoa mzima na mikoa ya jirani. Ningetoa wito kwa waheshimiwa wabunge wote katika maeneo yenu, tusisubiri serikali ianzishe hayo, hebu tufuate mfano wewe tu wa naibu spika, wote tuanzishe hayo sisi kama serikali tutasaidia kuboresha hizo ngoma zetu za utamaduni.
Asante sana waheshimiwa.